Maombi yetu katika siku hii ya Alhamis, tukiwa siku ya 11, nitaenda kuongoza maombi juu ya nchi yetu. Nitaenda kuiombea Tanzania, kumwomba Mungu uovu, rushwa na ubadhilifu wa mali za umma unaofanywa na viongozi na wafanyakazi wote wa serikali ya Tanzania ugundulike, ufunuliwe, na hao viongozi wakapate kuweza kuwajibishwa, na kila ambacho wamefanya uharibifu kikarudishwe, kila mali ambazo wameiba zikarudishwe. Haleluya. Nitasoma maandiko ya kusimamia ombi letu hili. Inatoka katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Tunaona neno la Mungu tukisimama katika nafasi zetu, namna ambavyo Mungu anaweza akatutetea pale ambapo tunasimama na kuomba kwa bidii. Basi na sisi tunayo hoja katika siku hii ya leo kwenda kuiombea nchi yetu ya Tanzania juu ya yale maovu yanayoendelea, rushwa na ubadhilifu wa mali za umma, na wale viongozi ambao wamekuwa ni mafisadi, basi wakapate kuweza kwenda kugundulika, wakafunuliwe na wakashikwe na kurudisha zile mali ambazo wameibia taifa. Haleluya kanisa. Basi twende mbele za Mungu kwa uaminifu, ukijua hili unaloenda kulifanya lina manufaa kwa nchi, na kama lina manufaa kwa nchi kwa namna moja ama nyingine, hata wewe binafsi unahusika. Baba Mungu wetu, Mungu muumba mbingu na nchi, Baba, tunakuja mbele zako katika jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupatia kusogea mbele zako kuombea taifa letu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema zako na rehema zako uziachiliazo juu yetu kila siku. Na hata sasa Mfalme, umetusimamisha kama makuhani wako kuombea taifa letu la Tanzania. Mfalme, tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii, kwa maana tunaona hata katika maandiko yule mtumishi wako Eliya alisimama katika nafasi yake na aliomba kusiwe na mvua, na haikuwa hivyo kwa miaka 3 na miezi 6. Basi Baba, nasi tunakuja na hoja yetu katika usiku huu wa leo. Tunaomba juu ya wale wote walio mafisadi, wale viongozi walio mafisadi katika serikali yetu, wale wala rushwa na wale wabadhilifu wote wa mali za umma. Linterebosa labasendelehanta liamasendereboshe latayarabase lirebose lantayaramande rabose nteterehanta yama. Baba, wale wote ambao wanafuja mali za serikali, mali za umma, wakagundulike kwa jina la Yesu. Kwa nguvu zetu hatuwezi kuwagundua, kwa akili zetu, kwa maarifa yetu, lakini upo wewe Mungu, wewe usiyelala, wewe uonayo yale ya sirini. Baba, ukatusaidie kufichua hawa wote wanaopeleka taifa hili katika njia isiyo nyofu, katika jina la Yesu. Rintayarabasendele zenterebosha rama senteterehanta libo sendere mahanta riantayabase. Bwana ukatusaidie Baba, wakafichuliwe, wakafichuliwe. Fungua macho ya wale walio ngazi za juu kuweza kugundua hawa viongozi wasiofaa.
Tunakutumaini wewe Mungu, Mungu muumba wa ulimwengu, Mungu muumba wa mbingu, ukatufunulie Mungu wale waovu wote juu ya taifa letu, wale wala rushwa juu ya taifa letu, wale wabadhilifu wa mali za umma wakawekwe wazi, wakagundulike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shaya mahanta rabose libro zendere mahanta ya ramande lenterebo shayanta ya mahando lereba santa ya ramande. Baba, ni wewe mwenye nguvu na uweza. Peke yetu hatuwezi Bwana, nasi tunasimama katika nafasi zetu kama makuhani tukiombea taifa hili ili likaponywe, ili likasimame katika misingi yako, e Mfalme. Maana ni wewe tunayekutumaini, ndiye wewe tunayekutegemea, ili ukapate kuweza kutuwezesha, ili ukaponye taifa letu, ili ukalivushe taifa letu. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Hatuna tegemezi jingine zaidi yako. Baba, ni wewe mwenye nguvu na uweza, na hata sasa tunakukimbilia wewe Mfalme. Rantayarabose lintayaramasente tereba hendere masinta yaramande libo zente abahanta rama sente tereba rama zendea lintoyorobosa zereba sentere mahande. Tunakabidhi wale viongozi wote watendao kazi kwa njia za panya, watendao kazi kwa njia zisizonyofu, Baba, wakagundulike kwa jina la Yesu, wakafichuliwe, wakawekwe wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rama sendere bose lintayaraba sendere mahanta diabo sendereba hantayarama sendereba. E Mungu wetu, utusaidie. Tumechukua jukumu hili kuombea taifa letu, na Bwana tunaomba ya kuwa hii ikawe ni njia nyofu ya kunyoosha taifa letu. Tunakutanguliza wewe Mungu usiye na rekodi ya kushindwa, ukatuwezeshe katika hili. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa wewe haushindwi. Wewe usiye na rekodi ya kushindwa Bwana, hata katika hili umetushindia tena. Baba, viongozi hawa wanaenda kufichuliwa, wanaenda kugundulika, na yale yote waliyofanya, zile mali walizofuja zinaenda kurejeshwa, ili taifa likasimame katika nafasi na katika mwongozo ulio mzuri, katika jina la Kristo Yesu. Endelea kumshukuru Mungu. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu Mfalme, jina lako libarikiwe. Asante Mungu kwa kuwa umetushindia. Haleluya.
Bokoria mashantarabosheke. Tunaenda kuomba ombi namba 2, na ombi ambalo tunaenda kuliombea mwili ni mwili wa Kristo. Tunaenda kuomba ombi namba 2, na ombi ambalo tunaenda kuliendea ni mwili wa Kristo. Andiko nanga linatoka kwenye kile kitabu cha Hesabu 6 ule mstari wa 25. Andiko nanga au andiko ambalo tunalisimamia linatoka kwenye kile kitabu cha Hesabu 6:25. Biblia inasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Hesabu 6:25, Biblia inasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Nataka tuende mbele za Mungu sasa tukaombe kaseme, Baba, katika jina la Yesu tuinulie uso wako juu ya kila mradi utakaofanya na kanisa letu ile kuanzia ile miradi ya ujenzi, miradi ya injili na mipango mbalimbali ya kanisa. Ukaombe na kibali cha fedha. Uende mbele za Mungu ukaambie, Baba, katika jina la Yesu Tuinulie uso wako katika miradi mbalimbali ya kanisa, miradi ya kufikisha injili, miradi ya mipango mbalimbali ya kanisa na kibali. Uende mbele za Mungu ukaachilie kibali cha kifedha, hicho kibali ambacho kitasaidia mambo mbalimbali ya kanisa yaweze kwenda, kibali cha kifedha kinachosaidia kazi mbalimbali za ujenzi ziweze kwenda. Nataka uende mbele za Mungu sasa, mwambie Baba tuinulie uso wako. Mwambie Mungu tuinulie uso wako kwa habari ya ujenzi. Mwambie Mungu tuinulie uso wako kwa habari ya kibali cha fedha. Mwambie Baba tuinulie uso wako kwa habari ya kanisa hili kufikisha injili. Mwambie Baba tuinulie uso wako kwa habari ya mipango mbalimbali ya kanisa. Twende mbele za Bwana. Takatifu, takatifu Mungu wa majeshi. We Mungu uliotukuka, Mungu mtakatifu, Mungu usioshindwa. Baba, hata sasa tunalimidi na kulitukuza jina lako. Mbele zako bado tunasema asante Bwana. Mbele zako bado tunakutukuza na kulimidi jina lako. Baba, tunasema asante, maana wema na fadhili zako ni kuu, utukufu wako ni mkuu Jehova. Tunalitukuza na kulimidi jina lako Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tena e Bwana, tunakusihi Bwana, kama vile ulivyosema kwenye kile kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu 6:25, Bwana ukasema, Baba ukasema wewe ni Mungu ambaye utatuangazia nuru za uso wako. Ndipo sasa Bwana, sisi kama kanisa tunakuja mbele zako e Bwana Baba, tukiomba ukatuinulie uso wako e Bwana juu ya kila miradi mbalimbali ya kanisa, miradi mbalimbali ya kanisa. Baba, ukainue uso wako e Bwana, ukaangalie Jehova miradi ya ujenzi katika jina la Yesu. Baba, ukatazame miradi ya ujenzi, maana Bwana tunajua ya kwamba kanisa lako lazima liwe kanisa la international. Ndipo Bwana tunapokuja mbele zako tukikabidhi Bwana miradi yote ambayo inaendelea Bwana ya ujenzi, Baba ukaisimamie, Baba ukaisimamie. Kama kuna kitu tunaomba Baba, tunaomba uachilie uso wako Jehova, uachilie uso wako, ukaachilie nuru yako e Bwana ikaonekane katikati ya miradi mbalimbali ya kanisa letu e Bwana, miradi ya ujenzi, miradi ya kufikisha injili, miradi mbalimbali, mipango mbalimbali ya kanisa. Tunajua Bwana sisi kama kanisa ipo mipango mingi ambayo tunataka kuifikia. Ndipo Baba tunaposimama na jina lako Yesu Kristo tukikuomba e Bwana, tukikuomba Bwana, fanikisha kila namna ya mipango katika jina la Yesu. Baba, tunajua kwa habari ya ujenzi wewe unayo neema, wewe unayo nguvu Bwana ya kuachilia watu watakaosimama na huu ujenzi. Wapo watu ambao Baba utawagusa, wapo watu ambao Jehova utawagusa. Rabo shekere mokoria, rama shekere mokoria, rika rabo sheke. Baba Jehova, ulisema Bwana kwenye kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 4, Baba ulisema kwa kuwa sisi tulikuwa thamani machoni kwako na wenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo Bwana ukasema utatoa watu kwa ajili yetu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu. Ndipo Baba tunaposimama, maana tunajua wewe ni Mungu ambaye unalitazama neno lako ili ukapate kulitimiza. Si ndio wewe Bwana uliosema kwenye kitabu cha Isaya 43, kwa Isaya 43 Baba ulisema kwenye Isaya 43 ule mstari wa 6, Baba ulisema utaambia kaskazi toa, nayo kusi usizuie. Rabo shekelemo rama sheke rabakara. Baba tunajua ya kwamba katika swala la miradi mbalimbali ya kanisa, swala la miradi mbalimbali ya ujenzi, Baba tunajua ya kwamba wapo watu ambao Baba utawagusa, watalibeba kanisa ile Bwana mabegani mwao. Baba tunajua yapo makabila ambayo wewe utayagusa. Baba tunajua zipo watu wa lugha mbalimbali wewe utawagusa Bwana, watasimama Bwana na miradi mbalimbali ya hili kanisa. Kama ni miradi ya injili Baba simama, kama ni miradi ya ujenzi Baba simama, kama ni miradi Bwana, kama ni miradi ya kupata vibali vya pesa Baba simama. Si ndio wewe Bwana ulisema utatupa hazina zile zilizofichwa mahali pa siri? Sisi kama watumishi wako, sisi kama kanisa Baba tunakuja mbele zako tukikukumbusha Bwana neno lako. Baba umesema utatupa zile hazina zilizofichwa mahali pa siri. Kama kuna kitu tunaomba Baba, achilia hazina zako, hazina za fedha. Tunajua Bwana wapo watu ambao umewakusudia, wapo watu ambao Baba Gusa, yupo mtu ambaye Baba ukimgusa atasimama na maendeleo ya kanisa hili, atasimama na ujenzi wa kanisa hili, atasimama na mipango ya kanisa hili. Tunajua Baba yupo mtu huyo. Rabo shekelemo, raba shekelemo, rama sheke. Si ndio wewe Bwana ulisema kwenye Isaya 43 ule mstari wa 26, Baba tukukumbushe na tuojiane, tueleze mambo yetu ili tupate kupewa haki yetu. Baba tunaeleza, tuna mipango mbalimbali ya kanisa, tuna miradi mbalimbali ya kanisa, kuna kazi za ujenzi Baba zinazoendelea huko nje. Baba kama kuna kitu tunaomba, tunaomba Bwana achilia neema yako, achilia kibali chako cha fedha. Rabo shekeremo, rikaraba sheke, makarabo sheke, rimayabo sheke, rabo koria. Si ndio Baba ulisema utaiambia kaskazi toa, wala kushi sizuie. Ninajua Bwana wapo watu ambao utawaambia toa, wala hakuna kitu ambacho kitazuia. Rabo shekeremo koria. Baba tunakushukuru, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu. Asante Bwana kwa ajili ya miradi mbalimbali ya ujenzi. Asante Bwana kwa ajili ya mipango mbalimbali ya kanisa. Asante Bwana maana umeachilia vibali vya fedha, vibali ambavyo vitatuwezesha Bwana kufanya mambo ambayo ni mambo makubwa, kufanya mambo ambayo yatakupa wewe utukufu. Baba tunasema asante, pokea sifa na utukufu. Raba shekere mokoria, rika rabo sheke, makorobo sheke, rama yama sheke, rika rabo koria. Tunaenda kuomba ombi la pili. Tunaomba kuomba ombi la pili. Anasema twende mbele za Mungu sasa tukaombe juu ya mchungaji wetu Pastor Jesse Jonathan, akapate neema, akapate neema, akapate neema ambayo itaweza kuzalisha watumishi wengi wa Mungu. Omba mbele za Mungu, ambie Baba, tunaomba umpe neema mtumishi wako Pastor Jesse Jonathan, hiyo neema ambayo itamsaidia kuzalisha watumishi wengi sana wa Mungu. Tunajua hili kama kanisa tunahitaji watumishi mbalimbali wa Mungu, watumishi ambao watasimama kama waombaji, watumishi ambao watasimama kama watoaji, watumishi ambao watasimama kama anointing defender. Nenda mbele za Mungu ukamsii, maana yeye anasema ya kwamba tueleze mambo yetu, tumkumbushe, tueleze mambo yetu, tumkumbushe ili tupate kupewa haki yetu. Ni haki yetu, ni haki yetu sisi kama kanisa kwenda mbele za Mungu tukaombe neema atakayoachilia Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Jesse Jonathan, hiyo neema itakayosaidia yeye aweze kuzalisha watumishi wengi wa Mungu. Ninajua ya kwamba hata sisi ni matokeo ya hii neema ambayo Mungu alikuwa ameweka juu ya mtumishi wake. Rabashaka rabashaka rabashendere mokoria lansisa karabo shekere mokoria rabashaka rabokoria masheke rika rabashaka rabokoria rabashekere bokoria. Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, tunasimamia lile andiko la kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 13. Isaya 43 ule mstari wa 13. Biblia inasema, naam tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuzuia? Anasema, naam tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa. Tunajua kazi ya kuokoa ni kazi ya Mungu, lakini Mungu anao uwezo wa kumtumia mtumishi wake kuzalisha watu mbalimbali, watumishi mbalimbali watakaosimama na maono ya hili kanisa, watakaosimama na kusudi ya hili kanisa, watakaosimama kuwa kama waombaji, watakaosimama kuwa kama watoaji. Nataka mbele uende mbele za Mungu ukaambie, Baba tunaomba neema, achilia neema. Rabo shaka rabo koria rika rabo sheke. Baba katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba Bwana ukaachilie neema juu ya mtumishi wako Pastor Jesse Jonathan, neema ambayo itamsaidia Baba mtumishi wako kuzalisha watumishi mbalimbali, watumishi wengi watakaotumikia kusudi lako, watakaosimama na kanisa lako, watakaosimama na hii huduma. Nenda mbele za Mungu mpendwa, omba hiyo neema juu ya mtumishi wetu Pastor Jesse Jonathan, ili hii neema izalishe watumishi wengi, watumishi ambao watasaidia kusimama na kusudi ya kanisa, watumishi ambao watasaidia kusimama na maono ya kanisa, na maono ya kanisa. Rabosheke rabashekeria rika rabosheke mashekele mokoria rakataseke rika rabokoria rabashakaraba rima yabokoria rakatayansiki rima yabokoria riboshekete rakasayanse rabashekeria rabakorobosheke. Baba kama kuna kitu tunaomba Baba, tunaomba e Bwana uachilie neema yako, neema yako juu ya mtumishi wako Pastor Jesse Jonathan.
Baba, ninajua ni wewe uliomwita, ni wewe uliomwita Baba kujiita, bali ni wewe uliomwita Baba kujiita. Baba, ukajidhihirishe, ukaonekane katikati ya mtumishi wako Baba Jehova. Tunajua ya kwamba yapo maono ambayo umeweka ndani yake kwa habari ya hili kanisa. Baba, tunajua hawezi kuyafikia hayo maono akiwa yeye peke yake. Kama kuna kitu tunaomba Baba, tunaomba uachilie neema itakayomsaidia kuzalisha watumishi wengi ili waweze kusaidia haya maono ya hii huduma iweze kwenda mbele, maono ya hili kanisa yaweze kwenda mbele. Rabo shekeremo rika rabo sheke mako robo shiki raba shekeremo raba sheke. Baba, ulisema ni wewe Bwana utatenda neno jipya tena litachipuka. Je, hatutalijua sasa? Baba, tenda Jehova katikati ya mtumishi wako, mpe neema itakayomwezesha Baba, itakayomwezesha rabo sheke rika rabo, itakayomwezesha kuzalisha watumishi mbalimbali wa huduma hii, watumishi ambao watasimama na huduma hii. Rabo shekeremo rika rabo sheke makorobo shiki rima ya mokoria rabo koria masiki.
Endelea na ombi namba 3. Nenda kuomba kwa ajili ya kanisa la CRC. Tunaye sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kanisa. Tunaenda kuomba ombi la 3 kuombea kanisa la CRC. Andiko nanga ni kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:23. Neno la Mungu linasema, Naftali akamnena, e Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana, umemiliki magharibi na kusini. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 33:23 anasema, na Naftali akamnena, e Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejaa na baraka ya Bwana, uimiliki magharibi na kusini. Tunaenda kumwambia Bwana, ishibishe CRC na kibali chako itakayofanya kumiliki magharibi na mashariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Twende mbele za Mungu tumsihi Bwana kama alipomwendea Naftali, aendee na kanisa la CRC. CRC iweze kupata kibali, CRC iweze kupenya magharibi na kaskazini katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuko mbele zako kama makuhani tukileta hoja hizi mbele zako Bwana, ya kwamba Bwana wewe ni niko ambaye niko, wewe uliokuwepo hakuna aliyokuumba, utabaki kuitwa Mungu. Baba, isibishe CRC kwa kibali chako Bwana, kama magharibi na kaskazini, kama magharibi na mashariki, katika jina la Yesu Kristo. Tunahimidi jina lako Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, tunaachilia Bwana ile nguvu yako inayotoka magharibi, inayotoka kaskazini, inayotoka kaskazini ya magharibi, ikaachilie kibali CRC iweze kupenya kwa jina la Yesu Kristo, ikapenye, ikapenye kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia kibali ya kiungu, inaachilia kibali karasetekeboshata ribo sandarababoseke rabo shandarabosika roshatakababosete rikababosete. Achilia kibali, achilia kibali magharibi, achilia kibali mashariki, achilia kibali, kibali ya kiungo, kibali ya Kristo kama ulipoachilia kwa Naftali. Shibisha CRC, shibisha waamini wa CRC kwa jina la Yesu Kristo. Achilia Bwana, achilia Bwana. Rakapaparebosete ribo satakarababo kwa jina la Yesu Kristo. Rikaraboshanda ribo sakarababaseke. Achilia Bwana kibali ndani ya kanisa letu, ndani ya watumishi wako, ndani ya rakapapareboseke. Achilia kibali, achilia kibali ya kiungo, achilia kibali ya mafanikio, achilia kibali ya baraka kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka mashariki, magharibi, kaskazini. Ninaita baraka, baraka za kiungo, baraka za kiungo zikadhirie mahali hapa Bwana. Kanisa letu likapenye kwa jina la Yesu Kristo, likapenye na waamini wa kanisa hili, likapenye na watumishi wake, likapenye na watoto, likapenye na wababa, likapenye kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia, inaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu. Rikapapareseteke. Chochote kilichokuwa kinazuia kanisa letu, chochote kinazuia waamini wa kanisa wasiweze kupata baraka, wasiweze kupenya, ninaachilia Moto rakapatesete rikapatesete rikatapaseti kabato rokapatesea rakapapa rokosete rikabashanda kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia, inaachilia penyo itakayofanya Bwana kumiliki magharibi. Tunaenda kumiliki kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia, naachilia, naachilia moto, moto, moto ukapenye, ukapenye magharibi, kaskazini, magharibi, ikapenye, ikaashirie chochote kilichokuwa kimeshikwa. Naachilia moto, moto, fire in the Holy Ghost kwa jina la Yesu Kristo. Ninatawanya kila roho kwa jina la Yesu Kristo. Achilia, achilia kibali, achilia kibali. Rakapasete rapasheteke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tayari Bwana amejibu ombi hilo. Tunaenda omba ombi la pili. Tunaenda kuomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, naiteketeza vazi chafu la kataliwa na kwa CRC na watu wake. Baba, tuvue vazi, tufishe vazi la heshima na utukufu. Tunaenda kumwambia Mungu kupitia jina la Yesu Kristo na kuteketeza vazi chafu kwa la kukataliwa kwa CRC na watu wake, ili Mungu atuvalishe vazi. Kama kuna vazi yote chafu, kama kuna vazi yote iliyozuia CRC siweze kupenya, tunaye mamlaka, tunaye nguvu, tunaye nguvu. Tunaenda mbele za Mungu tumwambie Bwana kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo, tunaenda kuvua vazi. Fua vazi, fua kwa jina la Yesu Kristo. Ninafua vazi yote ambayo kuna vazi ilivalishwa kanisa, ilivalishwa waamini wa CRC, ilivalishwa watumishi, ilivalishwa Mungu. Ninaenda kufua hiyo vazi, ninaenda kufua, nafua hiyo vazi kwa jina la Yesu Kristo. Ninafua kutoka magharibi, ninafua kutoka kaskazini, ninafua kutoka magharibi kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia damu ya Yesu, inaachilia damu ya Yesu, inaachilia damu ya Yesu. Hiyo vazi, hiyo vazi, inaachilia damu ya Yesu. Rakapatese, inafunja, nafunja hiyo roho, inaharibu hiyo roho, inaharibu hiyo roho, hiyo vazi iliyoshikilia, inaenda kufua, nafua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mama, kwa vijana, kwa baba, kwa watoto, nafua kutoka magharibi, kutoka kaskazini, naachilia damu ya Yesu, naachilia nguvu ya Yesu ikapenye rakapapa, naachilia nguvu ya Yesu. Valisha sasa, valisha vazi la hekima na utukufu, naenda kuvalisha vazi la hekima na utukufu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Namalizia Ufunuo wa la pili, Ufunuo 12 mstari wa 11. Neno la Jehova linasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao kufa. Kupitia ile vazi la hekima, ile vazi la hekima, naenda kumwambia Bwana kupitia wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Sisi hatuna jina lingine, sisi hatuna connect yoyote itakayoweza kutushindia. Ni damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo inaweza kutushindia na kutuconnect na Roho Mtakatifu na Mungu, ya kwamba kupitia damu ya mwana-kondoo rakapapasete kila mwana CRC akavalisha vazi la hekima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia damu ya Yesu, inaachilia damu ya Yesu kupitia damu ya mwana-kondoo. Damu ya Yesu ikapite, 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 ikapite kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna roho yote, hakuna upinzani yote kuachilia vazi. Nafisha vazi la hekima, nafisha vazi la hekima katika jina la Yesu Kristo. Rika papa roseteke bosanda rika rababaseke. Valisha CRC vazi la heshima, valisha kila mwana CRC kona zote katika kanisa letu. Rakapatesete kwa jina la Yesu Kristo. Achilia, achilia damu ya Yesu. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, wakamshinda. Rakapapa rikabasete rokobosata rimashana rababaseke riboshana rababaseke rabashete ribosaka riboshana rababasika kwa jina la Yesu Kristo.
Basi tunaenda kuomba ombi lingine ambapo tunaenda kuomba maombi binafsi kwa ajili yako binafsi.
Tunaenda kusimamia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati ile sura ya kwanza ya 12, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 na mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema, maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia, hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu. Nyakati wa kwanza 12:22 anasema, maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia, hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu. Kwa hiyo ile ombi la kwanza tutaenda kuomba ya kwamba Mungu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu ainue watu watakaosaidia maono ya kanisa hili. Tutaenda kuanza kwanza kuomba kwa ajili ya katika maombi binafsi, tutaenda kwanza kuomba kwa ajili ya maono ya kanisa, alafu tutaenda kuendelea. Nenda mwambie Baba katika jina la Yesu, inua watu kupitia Roho Mtakatifu watakaosaidia kuinua maono ya kanisa hili. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako na ukuu wako na wema wako na fadhili zako katika maisha yetu. Inakutukuza kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Hata sasa tumeendelea kuona mkono wako, hata sasa tumeendelea kuziona nguvu zako, hata sasa tumeendelea kuona matendo yako makuu katikati yetu, e Bwana, kama CRC. Asante kwa kule ulikotutoa, e Mfalme wa amani. Asante kwa hapa tulipo Bwana, na asante kwa kule ambapo Bwana umekusudia kutupeleka. Hakika Mungu ulisema ya kwamba huu ni mwaka wa mgeuko wa kiungu, nasi tunaamini hicho ambacho Bwana umesema, na ndivyo kitakapotokea katika maisha yetu, e Bwana. Lakini kipekee tunasogea mbele za kiti chako cha enzi kama Mungu kupitia kile kitabu ambacho tumesoma cha Mambo ya Nyakati ile sura ya 12 na mstari wa 12, ya kwamba umekuwa Bwana mtakatifu siku kwa siku kumjia Daudi watu wa kumsaidia hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu. Nasi Bwana tunakusihi katika jina la Yesu, inua watu, inua watu e Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Uinue watu Jehova ambao Bwana watakuja kusaidia maono ya kanisa hili e Bwana. Inua watu kutoka kusini, inua watu kutoka kaskazini, inua watu kutoka mashariki, inua watu kutoka magharibi, inua watu kutoka katika kabila na mataifa mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu ukainue watu Bwana, ukaseme na maisha yao, ukaseme na mioyo yao kwa habari ya maono haya ambayo Mungu ulianzisha wewe kupitia mtumishi wako Pastor Jesse Jonathan. Baba, inua watu watakaosimama na maono haya, watakaoyaendeleza maono haya e Bwana, wakishirikiana na mtumishi wako Pastor Jesse katika jina la Yesu Kristo. Siku kwa siku e Bwana, kama ulivyofanya kwa nyakati za Daudi, ndivyo Bwana tunakusihi katika jina la Yesu ukafanye hata sasa katika maono haya CRC, ukainue watu, ukainue watu kutoka nchi mbalimbali, kutoka kabila mbalimbali, kutoka kaliba mbalimbali katika jina la Yesu, watakaosimama Jehova kwa maono haya Bwana na kuyapeleka pale umekusudia yafike katika jina la Yesu. Watakaotembea na mtumishi wako, watakao defend maono haya na mafuta ya mtumishi wako e Bwana, ili lile ambalo Bwana umekusudia mfalme lizaliwe kupitia huduma hii Baba, likaendelee kuzaliwa, tukaendelee kuona Mungu watu, Mungu akiendelea kuongezeka katika jina la Yesu, watu wakaendelea kuongezeka kama Bwana mtakatifu ambavyo ulifanya e Bwana kwa Daudi, vivyo hivyo ukafanya kwa huduma hii e Bwana, ukaendelea kuinua watu watakaokuwa wasaidizi wa hatima ya huduma hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata Bwana utufanye kuwa jeshi kubwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, maana tunajua ya kwamba yuko adui shetani ambaye amekuwa akinyemelea, ambaye amekuwa akitafutwa, lakini hawezi kushinda, maana tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wako e Bwana. Endelea kuongeza hili kundi, endelea kuinua watu Bwana kupitia nguvu za Roho Mtakatifu watakaosimama na maono haya. Sema nao Jehova, haijalishi wako wapi wakati huu Bwana. Najua wengine yamkini bado hawajaokoka, ambao wanapaswa kuokoka na kuja kusimama na maono haya, na yamkini wengine wako mikoa mbalimbali au sehemu mbalimbali. Jehova, tunawaamuru kupitia nguvu za Roho Mtakatifu ukawainue e Bwana, ili waweze kusimama na maono ya kanisa hili, ili kusudi lako Bwana likaweze kutimia katika jina la Yesu. Baba, asante Bwana, kwa maana wewe ni mwaminifu na maono ya kanisa hili Jehova, maana ni maono yanatoka kwako, yatafanikiwa kwa utukufu wa jina lako. Nenda tena mbele za Bwana kwenye ombi letu la pili, omba nguvu ya Roho Mtakatifu ikubadilishe kutoka kwenye hali hii uliopo na ikufanye kuwa mtu bora zaidi kuliko hivi ulivyo sasa, kwa jina la Yesu. Mwambie Baba katika jina la Yesu, kumbuka ni maombi binafsi. Mwambie Baba katika jina la Yesu, ninaomba nguvu ya Roho yako Mtakatifu inibadilishe. Nguvu ya Roho Mtakatifu inibadilishe, ikubadilishe, ili uwe bora zaidi ya ulivyo sasa kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, inakuja mbele zako e Bwana. Siwezi lolote pasipo wewe. Roho Mtakatifu, siwezi lolote pasipo wewe e Bwana. Inakuja mbele zako, inasogea mbele zako e Bwana, nikiomba Bwana zile roho saba ambazo Jehova zitatembea na Roho yako Mtakatifu zikaambatane nami, ile roho ya hekima na maarifa, ile roho ya ufunuo, rika rama sheka rama yekatayana rama saka riba shata rama maseke rima shata rama maseke rama shana rama saka, ile roho ya hekima Bwana, ile roho ya ufunuo Bwana, ile roho ya miujiza rama shekatayanda rama yekata rama sekerebo, inaomba e Bwana ukanifanye kuwa bora zaidi. Hivyo nilivyo Bwana, sijafikia kile kiwango cha utukufu ya vile ambavyo Bwana umekusudia niwe. Hivyo Mungu, nasimama katika madhabahu yako nikiomba kwa ajili yangu e Bwana na kwa ajili ya watoto wako katika madhabahu hii ya CRC. Baba, utufanye upya, utujalie neema ya kukua katika viwango vya kuendelea kukujua wewe. Roho Mtakatifu, na kuomba utufanye upya, utufanye bora zaidi kila siku e Bwana. Wafanye watumishi wako katika madhabahu hii e Bwana kuwa bora zaidi kila siku, wafanye watoto wa madhabahu hii kuwa bora zaidi Bwana kila siku, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tufanye kuwa bora, tufanye kuwa bora kwa viwango vya nguvu za Roho yako Mtakatifu e Bwana, kwa viwango vya kimbingu e Bwana, tukawe bora zaidi katika jina la Yesu. Tumechoka na hali tulionayo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu usituache, Roho Mtakatifu tusaidie kuwa bora zaidi ya tulivyo leo katika jina la Yesu. Kesho yetu iwe bora zaidi katika jina la Yesu. Kila kitu katika maisha yetu kiendelee kuwa bora, mahusiano yetu na Mungu katika viwango vya kuendelea kumjua vikaendelea kubadilishwa na kuwa bora zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kutembea kwetu na Mungu kukaendelee kwenda viwango vya juu zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Viwango vya ishara na miujiza, maana sisi ni ishara ya miujiza, vikaendelee kwenda juu na kuongezeka zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tufanye bora zaidi katika uchumi wetu, tufanye bora zaidi katika mahusiano, tufanye bora zaidi Jehova kwenye kila eneo la maisha yetu katika jina la Yesu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, kwenye kila maeneo yanayotuzunguka e Bwana, katika jamii zinazotuzunguka Baba, ukatupe hatua mpya bora zaidi kupitia Roho yako Mtakatifu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tengeneza kule ndani, tengeneza kule ndani, tengeneza kule ndani katika jina la Yesu. Rama shata yekatayanda rama rebo sheka rama mo rama yeka rama seke ribo yekatayanda rama seke, tengeneza kule ndani e Roho Mtakatifu, endelea kutengeneza rama sheka yanda rama kwa kila mmoja mmoja wetu e Bwana, ili Mungu tuwe vile ambavyo Bwana amekusudia tuwe katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu, maana yuko halisi na hata sasa yuko na ameanza kazi njema ndani yetu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie asante, maana inabadilisha maisha yako, inakutoa katika hiyo hali ulioko. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inakutoa kwenye hiyo hali ya kawaida ulionayo, inakutoa kwenye hayo mateso na hali yote ambayo imekuzunguka na kusumbua kwa muda mrefu. Hiyo nguvu iko hapa mahali hapa, iko hapa sahihi. Mwambie Roho Mtakatifu asante, maana yeye ni mwaminifu. Tunaenda kuingia ombi la tatu. Nenda mbele za Bwana, mwambie kila dirisha au mlango waliofungua wachawi ili kupitisha matatizo. Kila dirisha au mlango waliofungua wachawi ili kupitisha matatizo. Nenda mbele za Mungu, mwambie ninaufunga huo mlango na hayo madirisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini kabla hujaomba ombi hili, mwambie Yesu akutakase. Yamkini mlango uliufungua wewe mwenyewe na wachawi wakapata nafasi, maana adui hawezi kuingia kwako kama hujafungua mlango. Kwa mwambie Mungu nisamee kwa pale hapo niliruhusu mlango wote wa adui na wachawi kuweza kunitesa katika maeneo mbalimbali. Halafu kwa mamlaka ya jina la Yesu funga hiyo milango yote na madirisha. Haleluya. Haya, nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ufunuo wa neno lako, mfalme wa amani. Maana ulisema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Baba, tunakuja mbele zako. Yamkini kuna milango au madirisha ambayo tulifungua katika maisha yetu kupitia mioyo yetu, kupitia kutamka kwetu, kupitia kuwaza kwetu, kupitia kuenenda kwetu. E Bwana, nami nasimama na damu ya Yesu Kristo nikiomba utakaso wa damu ya Yesu katika maisha yangu, katika Maisha ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa jioni leo, ambaye Mungu anaenda kuomba ombi hili mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inaachilia hiyo damu ya Yesu, damu ya utakaso, ikatakase nafsi, ikatakase mioyo, ikatakase vina vya ndani vya mioyo yetu, e Bwana, ili Mungu au baba yangu mfalme, Mungu tupate kibali mbele zako. Lakini kipekee e Bwana, ikiwa Mungu au baba yangu kwa namna moja au nyingine, dhambi aina yote, au Mungu kwa namna moja au nyingine tulifungua mlango wote ambao wachawi wakapata nafasi kukaa katika milango yetu, kukaa katika madirisha yetu na kuachilia laana badala ya ile baraka ambayo ulikusudia juu ya maisha yetu. Inasimama na damu ya Yesu Kristo ikivunja chochote ambacho adui amekitumia kupitia wachawi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila dirisha au kila mlango ambao wachawi walikuwa wananitumia ninalifunga sasa, inaufunga huo mlango, inaufunga huo mlango katika maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwenye familia yangu, kwenye kanisa letu e Bwana, kwa watoto wetu wa kiroho Jehova, katika jina la Yesu, kwa wachungaji na watumishi wote wa kanisa hili na viongozi wote wa kanisa hili, kila mlango, kila mlango au madirisha ambayo adui alipata nafasi akatumia ili kupandilia kanisa hili au kupandilia maisha yangu au kupandilia familia au mtu yoyote katika madhabahu hii, inasimama na damu ya Yesu, inafunga sasa huo mlango katika ulimwengu wa roho, inafunga, inafunga, inafunga huo mlango, inafunga hayo madirisha na vitundu vyote ambavyo adui alikuwa anavitumia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila matundu, kila matobo katika maisha yangu, katika kanisa hili, katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho inafunga kila vipenyo, kila matundu, kila milango na madirisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. I seal every hole in the mighty name of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, katika jina la Yesu. Baba asante, inatamka sasa kila baraka iliyokuwa imeamriwa itaendelea kutupata, itakaa na sisi kama kanisa, katika maisha yangu, kwa familia yangu, kwa mume wangu, kwa watoto wangu, kwenye kazi zangu na chochote ambacho watu tunakifanya, na kwa kila mmoja ambaye Bwana ameomba Mungu ombi hili. Mungu asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa maana umetenda. Pokea heshima, pokea sifa na adhama, kwa maana hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asante ukiwa unamshangilia, maana yeye anaweza kuziba matundu na madirisha yote ya kipepo katika jina la Yesu.
Leo tunaenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Mali. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Mali, alafu tutaomba pia kwa ajili ya nchi ya Malta. Kuna nchi inaitwa Malta, alafu kuna nchi inaitwa Mauritania. Kwa tutaomba hizi nchi ya Mali, Malta na Mauritania. Nchi ya Mauritania ina idadi sio wengi sana, ina watu kama milioni 4.4, na lakini Wakristo ni asilimia 0.1, 0.1, na wengi wao ni Roman Catholic. 0.1 kati ya watu kule nchi ya Mauritania, kati ya watu milioni 4.4. Lakini pia nchi ya Malta ni kisiwa hiki cha Malta chenyewe kina Wakristo wengi zaidi, lakini kina watu wachache, na watu wachache ni nchi inajitegemea na watu kama 500,000, lakini Wakristo ni wengi ambao ni asilimia 93, na ni 94, no 95, asilimia 95 ni Wakristo kwenye hiyo iko kisiwa cha Malta, lakini wengi asilimia 93 ni Roman Catholic, asilimia 93.9 ni Roman Catholic. Afa hayo madhehebu mengine ndio wanabeba hiyo asilimia 1.3. Alafu nchi ya Mali ina watu zaidi ya milioni 20, zaidi ya watu milioni 20.2, lakini Wakristo ni asilimia 5. Kwa tutakwenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Mali na nchi ya Mauritania na nchi ya Malta na Mauritania na Mali. Lakini ni kama nilivyosema, tutakwenda kuomba pia kwa ajili ya nchi ya Laos. Sema Laos, sio Lagos, Laos. Hii ni nchi ndogo, ina watu kama milioni 7 Ni nchi ambayo iko juu ya nchi ya Thailand na pembeni mwa Hong Kong. Wenyewe wanaabudu sana ni Mabudha, wengi wanaabudu sanamu. Kwa hiyo na Wakristo kule ni wachache sana, ni 0%. Ni nchi ambayo ina Wakristo wachache sana kule, ina Wakristo 1.5%. 1.5% hiyo nchi ya Laos. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya nchi nne leo. Nchi ya Laos ambayo ina watu milioni 7, 1.5% ndio Wakristo. Alafu nchi ya Mali ambayo ina watu milioni 20, lakini 5% ndio Wakristo. Alafu kile kisiwa cha Malta ambacho kina Wakristo 95%, 93 wakiwa ni Roman Catholic na 0.9. Alafu na Mauritania ina watu kama milioni 4.4 na Wakristo ni 0.1, ambayo ni mapya ambayo Mungu alinipa leo haya kwa ajili ya kukusaidia na kukutia nguvu kwa unapoendelea kuombea mataifa mbalimbali. Andiko la kwanza ni Luka mlango wa 4. Luka mlango wa 4, tutasoma mstari ule wa 18 na 19. Mstari wa 18 na 19, Luka mlango wa 4. Luka mlango wa 4 mstari wa 18 na 19. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu alisema maneno haya, alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Na sijui kama ulikuwa unafahamu, kwenye utangulizi wangu nilisema katika, yani kwa wastani, watu ambao ni masikini kupita wote duniani wanaishi kwenye huo ukanda wa dirisha la 10 kwa 40. Wangapi wanakumbuka nilisema hiyo? Sasa hapa anasema Yesu, anasema Bwana amenitia mafuta, anasema kuhubiri maskini habari njema. Alafu anasema amenituma kuwatangazia wafungwa. Sema wafungwa. Sema wafungwa. Paza sauti yako, sema wafungwa. Anasema wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Mabibi na mabwana, hii ndio kazi ya Yesu. Hii ndio kazi ya Yesu. Kazi ya Yesu, unajua tunamshukuru Mungu amekuwa akiachilia baraka zake katikati ya waumini. Lakini kufungua watu waliofungwa na ili wapate injili ya Yesu ni utajiri mkubwa kuliko vitu vyovyote ambavyo unaweza kuwa navyo kwenye maisha. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Na ndio maana hata mwezi ujao wakati tunategemea kuwa na mkutano wa injili mwezi unaokuja, lakini pia na ule uinjilisti wetu wa nyumba kwa nyumba na door to door kulingana na mipango tulionayo. Na nataka usikie ili neno nalokuambia. Mpango wa Yesu. Haya mambo mengine ni nyongeza, lakini kusudio, Yesu anasema nimepakwa mafuta. Anasema sio kufanya nini? Kuwahubiria maskini habari njema. Kwa hiyo tunapoomba ili habari njema iende kwa hao watu wa hayo mataifa, kama leo tunapoomba kwa ajili ya Malta na Mauritania na ile nchi ya Laos pamoja na Mali, hizi nchi nne tunapozitaja mbele za Mungu, lazima ujue kwamba tunafanya kazi ya ile Yesu aliyoifanya. Haleluya. Nasema haleluya. Andiko lingine ambalo tunaliona ni Wakorinto wa pili ule mlango wa 4 mstari wa 4. Biblia inatuambia Wakorinto wa pili 4:4 anasema hivi, ambao anasema mstari wa 3, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Yani kusitirika manake imefichwa. Kama injili imefichwa au imesitirika, imesitirika kwa wale wanaopotea. Huo mstari wa 3. Anasema sasa mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Unaona hiyo Mungu imeandikwa kwa herufi ndogo. Mungu wa dunia hii, anapa azungumzia, atuzungumzii sisi miungu, anazungumzia habari ya shetani.
Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo Yesu aliye sura yake Mungu. You see? Kwa hiyo unapoomba mbele za Mungu unatakiwa uombe fikra. Yuko rafiki yangu mmoja alienda nchi ya Thailand, na aliona mambo ya ajabu sana kwenye ile nchi. Na unaona hizo nchi nyingi, ukisikia tu nchi ambayo inaabudu miungu, inaabudu sanamu, ujue ni kwamba wako gizani, wako kwenye giza nene, kwa sababu wanaabudu vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Na kwa hiyo tunapoomba ujue Mungu wa dunia hii amewafinya na amewafunga na anawapa hela. Ni maana unajua kwenye baadhi ya hizi nchi unakuta serikali zake zina pesa nyingi, lakini wamewafunga ili wakae kwenye ibada za sanamu. Kwa hiyo unakuta wanapeleka maua kwenye sanamu, wanapeleka nini, ndio wanaenda kuabudu ili siku zao ziwe njema. Hizi nchi zinahitaji injili ya Yesu. Sisi tunaanza kufanya kazi ya kuziombea. Sema haleluya. Inasema sema haleluya. Angalia Ufunuo mlango ule wa Mathayo 14:14 kwanza. Angalia Mathayo 24 mstari wa 14. Hapo unaona lile andiko ambalo tunazungumzia habari injili itaenea mataifa yote. Kwenye kitabu kile cha Mathayo 24 mstari wa 14. Angalia maandiko yanavyosema ya kwamba na habari njema, lakini anasema kuanzia mstari wa 13, mstari wa 12. Ngoja kusema, maana hapa Yesu alikuwa anazungumza habari ya siku za mwisho. Angalia mstari wa 9, alafu tutaweka msingi pako mstari wa 14. Anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Hicho ndicho nasema ya kwamba kuna namna ambayo siku tunazoziendea tunahitaji upako wa Elishadai. Haleluya. Kwa hiyo hata unapoendelea kujiombea, omba Mungu apandishe kiwango cha upako. Kwa sababu kama ni watu kuchukiwa, kama ni watu wanafiki, kama ni watu wanafanya mambo malimani, wengi watafanya mambo hayo. Lakini wale watu wa Mungu usiogope ukikutana na hii, ujue Yesu alikwisha tabiri. Sema haleluya. Sasa angalia anasemaje mstari wa 10, ndipo wengi watajikwaa na watasalitiana na kuchukiana. Alafu anasema na ndipo nani, mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watawatokea na kuwadanganya wengi. Manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Manabii wengi wa uongo. Na kwa hiyo ukiona kuna utitiri wa manabii, ujue ndani yake kuna manabii wengi wa uongo, kwa sababu ilikwisha tabiriwa katika siku za mwisho watatokea manabii wengi wa uongo. Oh, nakuombea wewe utaimarika katika jina la Yesu. Inasema nakuombea wewe hautapotea katika jina la Yesu. Kama unaamini ungesema ameni yenye nguvu. Sema haleluya. Angalia mstari wa sasa wa 13, lakini anasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa angalia wewe mstari wa 14, anasema na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo kama una mpango wa Yesu aje mapema, kwa sababu ni vizuri Yesu akija, lakini iwe sio tu kwamba aje akuchukue wewe tu peke yako. Tuone maelfu na malaki na mamilioni na matilioni na mabilioni ya watu wakienda mbinguni katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini inawezekana? Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo anasema kabla Yesu hajarudi lazima injili iwe imeenea kwa mataifa yote. Kwa hiyo kama unataka Yesu arudi, muulize mwenzako, wewe unatakaje Yesu arudi wakati injili haijafika? Unasikia hizi asilimia. Watu unakuta ni milioni 20 lakini Wakristo ni milioni 5. Na hapo tunazungumza Wakristo, sijui kama wameokoka. Mwenye sikio amesikia ninachozungumza. Halo? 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 Kwa hiyo ninataka nikutie moyo kwamba una mpango wa kwenda mbinguni, lakini ni vizuri uombee haya mataifa. Acha haya mataifa yajue Ya kwamba sio tu kwamba wamefungwa fikra zao, lakini bahati nzuri tuwaombee ya kwamba yule Mungu wa dunia hii aliyofunga fikra zao akapata kusambaratishwa katika jina la Yesu, ili injili ya ulimwengu iwafikie mataifa yale pia. Mungu ainue vifaru vya Yesu viende na kuingia, viende kama wafanyabiashara, viende kama madaktari, viende kama wataalamu mbalimbali, lakini wenye kupakwa mafuta, wakikaa mahali popote, wakiajiriwa mahali popote, wakiingia kwenye hoteli yoyote, waachilie moto wa Roho Mtakatifu. Oh, wangapi wanaamini inawezekana katika jina la Yesu? Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na andiko la mwisho ni Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 7 ule mstari wa 9 na wa 10. Angalia Ufunuo wa Yohana mlango wa 7 mstari wa 9 na wa 10. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, ultimate goal au lile lengo letu kubwa ni kwenda mbinguni. Sio kama kuna mtu ananielewa ninachozungumza. Yani mbali na mambo yote ambayo tunayapata hapa duniani, lakini mbingu usikose. Mwambie mwenzako mbingu usikose. Lakini usiende peke yako. Usiende peke yako. Jitahidi kuombea ndugu, jamaa, marafiki, majirani na watu mbalimbali waweze kwenda mbinguni. Na mwezi wa 8 wakati tunapoenda kushuhudia, usitegee. Nataka kuona wale vijana wa mbalimbali wenye huduma mbalimbali. Acha Mungu awape neema ya kwamba safari hii twende tushuhudie. Acha watu wengi waje kwa Yesu. Sema haleluya. Na ndani ya watu wengi watakaookoka, basi Mungu atupe asilimia kubwa ya watu ambao watapandwa katika kanisa hili katika jina la Yesu Kristo. Angalia mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, baada ya hayo nikaona, tazama, mkutano mkubwa sana. Kuna watu wanasema unajua mbinguni ni wachache. Mimi huwa napingana na hiyo hoja, kwa sababu usitafsiri literally, yani usitafsiri andiko ukafikiri watakuwa wachache kivile. Sema point. Sema point. Unajua kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mtoto yoyote anayetolewa abortion, kwa sababu akifikisha wiki 6 na kuendelea, tayari huyo anakuwa ni mtoto kamili. Kwa hiyo maana yake akitoka abortion hiyo ndani ya mwezi mmoja na labda wiki 2, na tayari tunaanza kuhesabu kwamba huyo ni mtoto kamili. Kwa kama ametolewa, ujue alienda mbinguni, sababu hakuguswa, hakujua dunia. Kwa hiyo na ukiangalia mimba zilizotolewa ni mabilioni ya mimba yaliyotolewa duniani. Sasa wewe unaniambia ati mbinguni ni wachache. Kwa hiyo ngoja nikwambie, utabaki wewe mwenyewe. Kuna tayari waliotangulia ni mabilioni ya watu. Haleluya. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sema haleluya. Huo ndio utafiti unaonyesha kwamba kuna watu wanaotoa mimba ni wengi sana, lakini hao zinazotolewa wanaenda mbinguni, lakini hao wanapata madhara kwa sababu ya kutoa ile mimba. Sasa ukiachilia hiyo, angalia wale watoto. Yesu anasema acheni watoto kama hawa, maana ufalme wa Mungu ni wao. Kwa sababu watoto labda ana mwaka mmoja, miaka miwili, hajui chochote. Wangapi ambao wanatangulia mbele za haki? Kwa hiyo ninachotaka kutia moyo mpendwa, kazana, hakikisha unaenda mbinguni katika jina la Yesu. Nasema hakikisha unaenda mbinguni katika jina la Yesu. Lakini hapa anasema baada ya hayo, Yohana naona sasa yale maono, anasema baada ya hayo nikaona mkutano mkubwa, sio tu mkubwa, mkubwa sana, ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Kama angekuwa ni wachache wakasema 100,000 au milioni 1, mbona tunaweza kuhesabu tukasema hii nchi ina watu milioni 20. Sasa huu mkutano ambao huwezi kuhesabu lazima ni mkubwa sana. Anasema akaona mkutano mkubwa, tena mkubwa sana, ambao alishindwa kuhesabu. Haleluya. Alafu anasema hapana mtu awezaye kuhesabu, sio yeye tu, lakini hata wale wataalamu wa statistics hawawezi kuhesabu. Jamani, Yesu anatupenda. Inasema Yesu anatupenda. Alafu anasema angalia, watu wa kila taifa. Sasa kwa nini wale watu wa Walao wasiende kwa Yesu? Kwa nini watu wa Mali wasiende kwa Yesu? Watu wa Mauritania kwa nini wasiende kwa Yesu? Kwa nini wale watu wa Malta wasiende kwa Yesu? Kwa sababu Biblia imekwisha sema kila mtu wa kila taifa. Haleluya. Sasa hiyo unaweza kujisingizia, lakini hapa sikiliza hii nayo ndio itakuacha katika pengine mahali pazuri zaidi. Anasema na kabila. Maana yake hakuna kabila utakosa kule mbinguni mtu ambaye ameingia kule mbinguni. Na makabila mangapi yako? Si ni mengi sana. Haleluya. Kila kabila utakuta liko kule limeingia pale mbinguni. Pengine sio wote, wengine watakuwa wamemkataa Yesu, lakini kila kabila Biblia inatuambia hata kwenda hapo anasema kila jamaa. Kila jamaa. Haleluya. Oh, ninakuombea jamaa yako lazima waende mbinguni katika jina la Yesu. Na uwe makini sana, Biblia haisemagi uongo. Wangapi wanakubaliana na mimi? Biblia haisemi uongo. Wangapi wanakubaliana na mimi? Anasema kila jamaa. Kwa katika nyakati tunazoziendea tutaona ndugu zetu, jamaa na wajomba na mashangazi watampokea Yesu. Yaani kumpokea Yesu utaona wasanii, wanasiasa na watu mbalimbali. Siku za mwisho zitakuwa ni siku njema za watu kukembelea kwa Yesu. Ndio maana sisi tunapanua hema. Usiseme pastor unapanuaje hema mbona? Tunapanua hema. Hata leo nilikuwa naangalia uamsho ukitokea tunavunja hizi kuta hizi na kuta hizi, tunaweka mabati kule, tunakuwa kama mbawa, watu wanakaa mpaka uje ile kona kule. Na wakati tumeshanunua na kile kiwanja, magari yanapaki kule. Watu hawezi amini, lakini nakwambia hizo siku zinakuja. Kama kuna watu walifikiri tutapungua, hapungui mtu hapa, tutaendelea kuongezeka katika siku za mwisho katika jina la Yesu. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Anasema na kila lugha, sio kila tu taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, yani Yesu. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi cha mwana kondoo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Hey, come on. Inasema, hey, come on. Mungu ana mpango mzuri. Lazima watu waende mbinguni katika jina la Yesu. Hayo ni maneno manne Mungu alinipatia leo, nikasikia amenitia moyo sana. Tuendelee tukazane kuwaombea. Wengine wanaweza kuona kama tunapoteza wakati, lakini ndio tunatengeneza mataji hapa, kwa sababu kuna mmoja atashuhudia ya kwamba mwezi ule wa 7 2020 nilisikia Roho Mtakatifu akinitembelea, nilisikia Yesu akinitembelea, nikaokoka, nikahubiria watu 100, na leo wote tumeenda mbinguni. Naambia, unajua hayo maombi yalikuwa yanatoka kule CRC. Tutapiga story wakati fulani huko mbinguni, tunakumbushana, lakini hayo mataji tunayatengeneza sasa katika jina la Yesu. Oh, kama wewe huna mpango huo, shauri yako, lakini sisi tuna mpango wa kwamba hapa duniani tutakula na kusherekea, hapa duniani tutakula vya dunia, tutasherekea, tutaishi muda mrefu, lakini baada ya hapa tunaenda mbinguni. Na baada ya mbinguni tunakuja kutawala hapa miaka 1000. Usifanye mchezo, hiyo ndio naisubirigi sana hiyo. Miaka 1000 tunatawala hapa, inaitwa millennium. Hawataki kushangilia hiyo. Acha wale kuku na shetani. Sisi na mafrimason, acha wale kuku na shetani na mafrimason. Sisi tutakula kuku na mrija pamoja na Yesu akiwa mfalme miaka 1000. Woo! Hey, come on. Miaka 1000, sema haleluya. Inakwambia mwingine atakuwa mkuu wa wilaya, mwingine atakuwa mkuu wa mkoa, mwingine alikuwa ametegea. Tunaita watu kuja kwa maombi wanategea. Wenyewe wengine wanaweza kuja kuwa makapeti ya mbinguni, kama makapeti mtu mmoja alikuwa anatania. Yaani hawana mataji, wanakuwa kama kapeti za kusafishia kule mbinguni. Lakini wameingia mbinguni lakini hawana mataji. Hey, come on. Ninakwambia mimi na wewe tunalo tumaini, sisi sio watu wasitao. Kazana mpendwa, kazana. Acha tukazane kuifanya kazi ya Mungu. Ukiamka usiku kuomba, ukiendelea kufunga, Watu wanaona kama umepoteza muda, umetembea pengine hata umekosa nauli kuja kwenye maombi. Nina habari njema, Mungu anaenda kukulipa hapa duniani, hapa duniani, hapa duniani, lakini na hatimaye uzima wa milele. Hallelujah. Hey, come on. Woo. Sema woo. Sasa nyanyua mikono yako, anza kuomba kwa ajili ya Mauritania na nchi ya Mali na nchi ya Laos na nchi ya Malta. Nena mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambaye Baba una nguvu. Kabla ya wewe hakukuwepo na Mungu, na hata baada ya wewe hakuna Mungu kama wewe. Kwa hiyo tunakuabudu Jehova katika siku hii ya 11 tumekutanika hapa e Bwana. Tumekutanika hapa Mfalme. Tunakiri ya kwamba tumeuona mkono wako, tumeziona baraka zako, tumeziona Baba nguvu zako. Baba, kuna watu wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini hawakuweza kuiona. Lakini mimi pamoja na huyu mpendwa tumeiona siku ya leo. Mioyo yetu inakutukuza, mioyo yetu inakusifu, maana ni wewe ambaye Baba umetusaidia. Baba, tukiwa siku ya 11 kati ya siku 21 tunakuabudu na kukuinamia. Ee Mungu uliye mtakatifu sana, wewe ambaye Baba uko ambaye upo. Kabla ya wewe Baba hakukuwepo na Mungu, na hata baada ya wewe hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kwa hiyo tunanyenyekea mbele za uso wako Baba, tunakutukuza Mfalme, tunasema asante kwa sababu ya baraka zote ambazo umetupa Baba, hata kutupa fursa hii hata tukaweza kusimama Bwana kwa ajili ya kuombea mataifa mbalimbali. Baba, tunanyenyekea mbele zako, tunakutukuza Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakusifu Yesu, tunakuheshimu Yesu. Wewe ni Mungu mkuu Baba, uko kwamba upo. Kabla wewe hakukuwa na Mungu kama wewe, hata baada ya wewe hakuna mwingine kama wewe. Wewe uliyekuwepo upo na unaendelea kuwepo e Bwana. Kwa hiyo tunanyenyekea Baba kukuadhimisha, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Ni nani ambaye Baba anafanana na wewe? Ni nani anayelingana na wewe? Kwa hiyo tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana umetukusanya Bwana. Baba umetupigania Yesu. Baba umetushindia. Angalia Baba, tumejifunza katika neno lako nalo tumetiwa moyo ya kwamba Mfalme Baba, kuna watu wengi katika siku hizi za mwisho injili yako itaenea kwa mataifa yote, kwa kila kabila, kwa kila lugha. Baba, kuna mataifa mbalimbali ambayo bado hawajasikia injili yako Baba, na leo tunayo mataifa manne Baba tunayaleta mbele za uso wako e Bwana. Tunakusihi katika jina la Yesu, wewe uliye Mungu mkuu, wewe ambaye Baba unaweza, wewe ambaye ushindwi jambo lolote. Tunaleta nchi ya Malta, tunaiweka mikononi mwako kwenye madhabahu. Tunaileta nchi ya Mauritania, tunaiweka kwenye madhabahu yako. Tunaleta nchi Bwana ya Mali, tunaiweka mikononi mwako. Tunaleta Baba nchi ya Laos, Baba tunaiweka mikononi mwako. Tunaziombea Baba hizi nchi nne, tunazizamisha kwenye mikono yako. Bwana Yesu, mkono wako una nguvu Bwana kuzidi mikono ya wanadamu, wala mkono wako hauko wewe ni Mungu, hauko mbali. Maandiko yanatuambia wewe ni Mungu ulioko karibu. Baba, tunakusihi sasa ukazibebe Bwana, maana hatima yetu Bwana iko kwenye mikono yako e Bwana. Baba, ninaomba sasa ukaibebe nchi ya Mali, beba na nchi ya Mauritania, ile nchi Baba ya Malta, ile nchi Baba Mungu ya Laosi. Baba, katika jina la Yesu tunaziweka kwenye hiyo mikono yako. Tunaomba uwezo wako Bwana ukaendelee kuwa pamoja na hizi nchi Baba, ukazitakase na kuziosha, ili yale yote ambayo ile damu iliyotoka kwenye mikono yako ikamiminike Baba kwenye nchi ya Malta, ikamiminike kwenye nchi Baba ya Laosi, ikamiminike kwenye nchi Baba ya Mauritania, ikamiminike kwenye nchi ya Mali. Baba, tunaomba mikono yako ikasugue Bwana Yesu, sugua Baba hizi nchi, zisugue e Bwana, achilia neema yako Baba ndani ya hizi nchi, ili yale yote ambayo Baba waliyafanya ambayo ni kinyume cha mapenzi yako.
Baba, toka kizazi cha kwanza mpaka cha pili na cha tatu na cha nne. Kwa hiyo Baba, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, tunatubu na kuungama kwa ajili ya uovu na dhambi na makosa ambayo yalifanyika na uasi, yaliyofanyika Baba na kule Mali, yaliyofanyika Baba kule Mauritania, yaliyofanyika Baba kule Malta, yaliyofanyika kule Laos. Tunakusihi kwa damu ya Yesu Baba, ukapate kuwa rehemu, damu ya Yesu ikawatakase Baba watu wa nchi hizi Baba, ukazioshe na kuzisafisha katika jina la Yesu Kristo, maana ni wewe tu ambaye Baba tunakutegemea Bwana, hatuna mwingine Baba isipokuwa ni wewe. Maandiko yanatuambia kabla wewe hakukuwepo na Mungu, wewe ndio ambaye Baba, maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Efeso ya kwamba tumeokolewa kwa neema, kwenye Efeso mlango wa 2 mstari wa 8 na 9, ya kwamba tumeokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zetu, haitokani na elimu na maarifa yetu, haitokani Baba Mungu na kabila zetu na jamaa. Inatoa Baba, Biblia ni kipawa cha Mungu, si kwa matendo Baba mtu asije akajisifu. Na ndiposa Baba tunawaomba ya kwamba hizi nchi tulizozileta kwenye mikono yako Baba, tunaiweka na nchi ya Laos pia. Bwana Yesu, ukapate kuitakasa hii nchi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu mzuri, wewe ambaye Baba ulikufa msalabani, Yesu ulikufa msalabani kwa ajili yao. Maana ulisema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Baba, tunaomba sasa kwa kuwa wewe ni mwingi wa upendo, achilia upendo na nguvu ya damu ya Yesu ikateremke Baba kwenye nchi ya Mali, ikateremke Baba kwa nchi ya Mauritania, ikateremke Baba kwenye nchi Baba ya Laos, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rabakashikiriando rimandoko siki mama rima sindiriandoko ribakoshiki baba babu. Baba, damu ya Yesu ikashuke Bwana na kuziosha hizi nchi na wa Mali, ukawaoshe wa Mali, ukaoshe wa Mauritania, ukawaoshe watu wa Malta Baba, katika jina la Yesu, ukawaoshe wananchi wa Laos Baba, tunazamisha kwenye damu ya Yesu Baba mataifa hayo, serikali zao Baba, mahakama zao na mabunge yao Baba, na viongozi wa dini mbalimbali, wala wengine wanasimamia zile sanamu Baba, tunawaombea Mungu, ukaendelee kuwatakasa Bwana, ukawaoshe ili Baba, kwa sababu hawajui, wenye wanaona kama ndio njia hiyo Baba ya kufarijika, lakini Mungu mtakatifu, inaomba ukawafungue macho yao. Tunasimama sasa kwa jina la Yesu, na huyu Mungu wado ambaye amepofusha akili zao Bwana, sasa na Korinto wa pili mstari wa mlango wa 4 mstari wa 4 Baba, huyo Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani, ambaye amefanya kila kazi kuwapofusha na kuwapeleka kwenye masanamu na kuwaondoa Baba katika kumwabudu Mungu, tunaangusha na kukatakata, tunaharibu ile mipango ambayo alikuwa ameiweka, ikaharibike na kubomolewa, ivunjike na kusambaratishwa. Tunauliza nguvu ya Mungu, tunauliza upako wa Roho Mtakatifu, maana umetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Sio wewe uliyesema tukiingia nchi yoyote Baba tubomoe kila madhabahu kwenye Kumbukumbu Torati mlango wa 12. Baba, tunaomba kila madhabahu za giza, kila aina ya maagano na mikataba na makubaliano na manyonyezo na viapo vya kishetani vilivyokuwa vinatawala hizo nchi, nchi ya Mali na nchi ya Mauritania na ile nchi ya Malta na nchi ya Laos, tunaangusha na kukatakata hiyo nira zilizokuwa zinatawala, hayo maagano tunabatilisha kwa damu ya Yesu. Maana Mungu tunashiriki kipawa Baba cha uumbaji wako, maana ulisema hivyo Bwana kwenye kitabu kile Baba Mungu wa mbinguni cha Petro wa pili ule Baba raba shaka rima kanda raba shiki Yaha, robo shikirianda, rimandoro korianda, rika shiki baba baba, rimandoro sikirianda, rimakandoro shiki, riba baba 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 shiki, rimakanda baba baba.
Ramandori andarabo sekere baba, ri baba baba baba, ri baba baba kara, ri baba baba kashekere, roko shekere anda, riko roko shekere anda. Ya rimakanda rebebe sheki, ribaba baba baba, rikamanda raba sheki. Baba, tunatubu, tunaungama e Bwana, tunaomba ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, rikabako sheki, mandoro korianda, rikamandoro seki, rikababa robo, rikababa baba, rikababa baka, rimashakara baba, rikababa kashekiriha, rokorianda baba. Katika jina la Yesu tunaomba e Mungu, wewe ambaye Baba mwenye nguvu, rikababa kandaraba shekindarababa, tunaomba ya kwamba kwa kuwa umetupa mamlaka na kwamba ndani yako tunaishi, ndani yako tunatembea na kuwa na uhai. Baba, ulisema ya kwamba Bwana sisi ni miungu. Baba, kwenye Zaburi ile ya 82 ule mstari wa 6, tunaomba kwa ajili Bwana ya hayo mataifa tunayawakilisha mikono mwako, tunavunja na kuangusha kila tawala na nguvu zote za giza, falme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo wabaya ambayo ilikuwa inatawala hizo nchi, tunayachoma moto, tunayateketeza katika jina la Yesu. Hizo ngome ambazo shetani alikuwa anazitegemea kwenye hizo nchi, tunazikatakata na kuziharibu hizo ngome. Tunauliza moto utokao pale juu Baba, na jeshi kubwa la malaika likashuke Baba kwenye nchi ya Mali, likashuke kwenye nchi ya Mauritania, ikashuke kwenye nchi ya Malta, ikashuke Baba kwenye nchi ya Laos kwa jina la Yesu, ili kila madhabahu zote za giza, kila ina magano na mikataba na masanamu na manguvu yote ya giza na zile na yale magano yaliyokuwa yamewekwa yote yavunjike katika jina la Yesu, toka wale kwenye kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne. Tunazikomboa hizo nchi za Mali na Mauritania na Malta na nchi ya Laos, tunazizamisha na kuzikomboa Baba kutoka kwenye kila aina ya majujuzo na manguvu yote ya giza yaliyokuwa yamezifunga, tunazikomboa na kuziacha huru katika jina la Yesu. Na sasa tunaomba mkono wako wenye nguvu, ule mkono ambao una nguvu, ukapate kuwa juu ya nchi ya Malta na nchi ya Mali na nchi ya Mauritania na nchi ya Laos. Baba, tunazifungua katika jina la Yesu. Sio wewe uliyesema Baba, umetumwa Baba kuweka huru wale walioonewa na masikini Bwana, wapate kupata kusikia habari njema. Sio wewe uliokuwa uliotuma kuweka huru Baba mateka, watu walioko kwenye vifungo. Baba yangu wa mbinguni, Roho Bwana Yesu inakusihi, shuka kule Mauritania weke watu huru. Shuka Baba kule Mauritania weka watu huru. Shuka kule Mali waweke huru katika jina la Yesu. Weke huru kule Malta, weke huru Bwana kule Laos, ili na wao Bwana wakapate neema ya kukujua wewe kama Bwana na Mwokozi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunatangaza sasa wakapate roho ya wokovu wakujua wewe kama Bwana na Mwokozi. Tunaomba wape neema Bwana, maana ulisema kwenye Yohana 15:16 ya kwamba sio sisi tunaokuchagua wewe, bali ni wewe uliotuchagua sisi ili tukazae matunda. Baba, tunaomba neema ya wokovu ikateremke Bwana katika hayo mataifa ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunazifunika hizo nchi Baba. Sasa Bwana Yesu, hizo nchi sasa za Mali, Mauritania na Malta na Laos, Baba, unapozirejesha kwenye mipaka yao Baba, ukazibariki. Bwana Yesu, zibariki na baraka kupita baraka moja kuliko baraka zote, baraka ya wokovu. Okoa Bwana, tuma Baba, sema nao kwa ndoto, kwa maono, kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na kuamini. Endelea sasa kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya namna ambayo tumeweza kuomba mpaka kufika wakati huu. Tayari muda wetu umeendelea, sasa ni saa 2 na inaelekea na robo. Hem, tumwambie Mungu asante kwa ajili ya yote ambayo tumeyaombea, na jifunike na damu ya Yesu. Amini, mwambie Mungu aendelee kukulinda. Amini, nakwambia mwambie Mungu aendelee kujifunua kwenye maisha yako. Nenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa jinsi ambavyo Baba tumekuwa na ibada nzuri, lakini pia Baba tumeweza kuwa na sio tu ibada nzuri, Lakini tumekuwa na Baba na maombi mazuri. Na kwa hiyo tunakushukuru e Bwana kwa yote tuliyoyaomba. Baba, pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi chukua sadaka yako. Leo ni ibada na ni vizuri pia tuendelee kumtolea Mungu. Inasaidia kwa ajili ya gharama mbalimbali, na usiache ukiwa nyumbani kukumbuka ujenzi. Tunategemea kesho tutaweka mashine ili iweze kushindilia hapo nje, kuhakikisha kwamba panakuwa, ili hata kama ikitokea mvua imenyesha basi itukute tu tumeshashindilia vizuri na kuanza kutengeneza mitaro kabla bado tunamwamini Mungu juu ya paving. Na ukumbuke kuliombea hilo paving. Square mita moja ni shilingi 14,000, na tuna hapo nje tuna square mita 640, na pale mbele tuna square mita 133, na huku tuna square mita ngapi? 38 mara 7, utapiga mwenyewe basi unaweza kujua hizo square mita za huku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niombe ya kwamba Mungu akuzungumzishe tuweze kupata uwezo wa kununua, aidha kama tutatengeneza wenyewe, ina maana tunahitaji mifuko 300 ya kutengeneza angalau kwa kuanzia mifuko 300 mara shilingi 14,000. Pia unaweza pata picha ya kwamba tunahitaji nguvu ya Mungu na neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Basi nyanyua sadaka yako juu, nataka tuweze kumaliza maombi haya katika jina la Yesu. Amen. Wangapi wamefurahia maombi haya? Nasema wangapi wamefurahia maombi haya? Amen. Basi nyanyua mikono yako juu nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa sababu tumekuwa na ibada nzuri, lakini pia tumekuwa na maombi mazuri. Na sasa mikononi mwetu tunayo sadaka. Ninaomba Bwana ukaikubali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na sasa tunapoondoka hapa, ninamwombea kila mmoja aliyoko hapa, acha neema yako ikaendelee kuwa pamoja naye. Tunatakasa hata chochote ambacho kimewekwa mbele yetu na kanisa kwa ajili ya kufungulia, na wale ambao wataenda kufungulia nyumbani, na wale ambao wanaendelea na maombi ya usiku. Ninaomba kila mmoja akabarikiwe katika jina la Yesu. Ninatangaza hizo baraka, Mungu akuinulie na akubariki kwa uso wake katika jina la Yesu. Acha nuru yake itokao pale juu ikakuangazie njia yako, usiwahi kuingia gizani katika jina la Yesu. Fadhili na kibali cha Mungu kiende pamoja na wewe katika jina la Yesu. Baba, asante maana umesikia maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi nyanyua mikono yako juu na utataja Zaburi ya 23 mstari 6. 1 2 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu lazima watafanikiwa na mimi lazima nitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka 2020, mwaka wangu wa mgeuko wa kiungu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Wakati tunaimba pambio hili, unatoa sadaka yako. Yahweh, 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 hey, Yahweh, Yahweh, hey, Yahweh. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh, hey, Yahweh, Yahweh, hey, Yahweh. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haubadiliki kamwe. Yahweh. Amen. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.